Shemeji,
Wewe sikiliza nikwambie, tuliza mtori, nyama ziko chini.
hizo nyama mimi sizitaki.
Una wenge, umeamka na double keki leo eh?
Mama nisikilize. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Tena baba yako kuniambia si nitulize mtoli, nyama ziko chini, mimi nyama zangu sizitaki. Makata atulisha si nguruwe.
Nguruwe?
Kiti moto.
Wewe acha uongo.
Ha!
Mume wangu hawezi kuuza nguruwe, mume wangu anauza mishikaki ya ng'ombe.
Aha, sasa mimi nimekuja hapa, mimi sio chizi. Nina akili zangu timamu. Kabla sijaenda mbali, kwa sababu mimi nimeenda VETA, nimesomea Kung Fu Karate. Ninapiga ngumi kila idara. Napiga ngumi za rangi, napiga ngumi za kuweka color collection. Hapa ninapokuambia mimi nina hasira. Nataka nikwambie mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Makata yuko wapi? Makata?
Eh, sema shida yako, Makata.
Sasa shemeji, nisikize nikwambie kwa makini. Hapa mimi nimekuja kwa jambo hili moja. Akija hapa mwambie siri zake zimeshabumburuka. Kijiji kimeshajua ukweli kwamba yeye anauza kiti fire. Na mimi hapa binafsi hapa ninavyokuambia saizi, nimekuja kwa nidhamu na heshima na kuheshimu wewe sana shemeji. Lakini naenda, yani hapa nitafanya kindaki ndaki, nitaenda kutoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji.
Acha kumsingizia mume wangu, nimeshakwambia. Acha umbea wewe.
Sio umbea, mimi nakwambia ukweli.
Umesikia? Kama umekuja hapa uongee vitu vya maana na sio uongo. Acha kumsingizia mume wangu. Mume wangu anauza mishikaki ya ng'ombe na sio nguruwe. Ni uongo namsingizia.
Sio kweli eh? Sasa mimi nakwambia ukweli, kama mimi hapa binafsi nimeshabugia ile mishikaki, mtajua mimi ni nani. Mimi nilisema mtajua mimi ni nani. Haikubaliki, haiwezekani. Malaria haikubaliki, njia ya kupitia iko wapi?
Wewe hayupo.
Basi yaishi. Ila mimi ndo naondoka, ndo ukweli.
Ndo nakwambia tulia kama moja.
Poa.
Tulia hivyo hivyo. Acha umbea.
Haina noma. Mlango uko wapi?
Wewe tena utulie kama moja.
Uko huko. Poa. Ah, shemeji. Habari za asubuhi.
Nzuri, karibu.
Asante. Huyu bwana Ustazi Kinyambe eti Kinyambe. Huyu ustazi yupo kweli?
Kenda za kishamba.
Kaenda zake shamba.
Eh.
Aha. Ndio maana mtoto wake analialia kwa anapiga piga kelele. Maana angekuwepo sasa angeshaanza kukusumbua. Mbona mtoto analia? Mnyonyeshe, mpe nyonyo, mpe anyonye.
Ah, mtoto kwanza kawaida yake ni kulia, maana kaa asipolia hujui huyo sio mzuri.
Eh.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, mimi sina wasiwasi, niko vizuri tu. Sasa shemeji, sasa nimekumbuka shemeji. Hivi mara ya mwisho kuna na Makata lini wewe?
Makata mimi tumeonana leo.
Leo.
Leo hadi leo tumeonana, maana nilienda kuchukua nyama choma.
Nyama choma. Ha. Sasa shemeji. Sasa kama ulipata nyama choma, hilo jambo zuri. Sasa shemeji, mimi bwana nimekuja hapa nataka nikupe habari njema.
Za nini kuhusu Makata?
Kuhusu Makata.
Kuna nini?
Ehe, na hizo habari njema shemeji lazima zitakuhuzunisha kwa sababu najua kabisa habari njema hizo ndani yake zina maumivu.
Ehe.
Makata anawauzia watu nguruwe.
Shemeji. Kwa kweli siku zote tunaongea utani, tunafanya kila utani wako wa leo sasa. Hii imekuwa funga mkataba. Sio funga buku, ni funga mkataba. Shemeji, kweli unakuja kunitendea vitu kama hivyo? Mwenzoni na njaa. Na hapa unavyoniona hivi napiga hesabu zangu hapa, niwashe hata si kuni za aina gani za mchaka, niweze kupika kaugali kangu nikale kwanza, ninywe maji ka kisima, maisha yaendelee. Sasa unachonifanyia sijui. Kama ulijua vile mimi nataka kuja kusonga ugali nile saizi. Unanitilia uharamu saizi saizi jamani kweli?
Nafikiri unielewi. Makata anauza kitimoto. Hivi mimi ninavyokuambia sasa hivi, yani ninavyokuambia sasa hizi, moyo wangu unaniuma sana.
Mbona jipya hili shemeji unaoniambia? Yaani ni jipya, sipati hata picha unachonieleza.
Nakueleza hivi kwa sababu ninamaanisha, ninakusudia. Makata amefikia kipindi kama wewe unanunua pale mishikaki.
Kila siku.
Ile mishikaki inauzwa pale, hakuna cha ng'ombe wala cha mbuzi. Yule ni nguruwe. Na mimi zilipoti nimezipata kwa rafiki yake, shoga yake wa karibu kabisa. Shoga yake wanaoshinda wote, wanaoamka wote, wanaofanya wote mitikasi.
Kwa kweli mimi kidogo hilo jambo lina utata.
Kwa nini?
Ila kama lipo tutajua, lakini kwanza kwa leo mimi ngoja nimalizie tu.
Aha.
Maana kama kula kumbe nimekula siku nyingi, kama kweli anauza kitimoto.
Ah.
Ila siamini hilo. Yeye mtoto wa shehe, mke wake mtoto wa shehe, hapa kijijini mpaka mwenyekiti wa kijiji chetu ni shehe. Lakini Makata kama Makata ni mcha Mungu sana. Swala tano. Ukiniambia leo eti ashike nguruwe, Muislamu nemjua mimi ashike nguruwe, sidhani.
Shemeji nielewe.
Anaweza akajichoma moto mwenyewe, yani shemeji bana, shemeji yani.
Ah. Nakwambia hivi, nisikilize kwanza, tunapishana pishana maneno bure hapa shemeji. Makata sio swala tano. Makata pale hauzi nyama ya swala. Makata anauza nyama ya nguruwe, pigi, kitimoto. Makata angekuwa anauza swala tano, mimi nisingekuja kuleta kesi hii. Makata hauzi swala, hauzi nini? Sasa ninachotaka nikwambie, sawa? Makata swala tano. Rafiki yake kinywele swala saba. Jumla swala 12. Utasema hapo huyu mtu kweli anauza swala? Swala kwa mikumi mbugani. Makata angekuwa anauza swala, mimi mwenyewe ningefurahi, ningeenjoy. Sio swala tano. Hauzi swala tano, anauza kitimoto nguruwe mmoja mmoja akichukua huko mapolini. Mimi ndo nakwambia. Na sasa kama unaendelea swala tano, kaa hivyo unafikiri unabugia swala, hubugi swala mama. Naenda wewe hubugi swala, mimi nakwambia hubugi swala.
Yaani kwa kweli umenishusha mzigo na shida hata kuutua.
Utatua vipande vya uko ndani vipo?
Sasa
Ipo nakwambia nataka nisonge ugali sasa nile.
ndio shakupa sasa, ni jukumu lako usonge gale ule au usonge.
Jamani, yale anatoka wapi lakini?
Bisala eh. Bisala.
Abe.
Ndio.
Niko huko nyuma. Mume wangu habari za shamba.
Salama, naita we.
Ah, mwanzo nilikuwa nyuma hivi. Nikaenda nikajimwagia maji yangu haraka haraka narudi huko shamba nije nikwambie wewe. Kilichonikuta hapa, njaa yaniuma hapa kama kidonda. Yaani unavyoniona mume wangu hapa sijala.
Sasa hujala kivipi? Mbona unanichanganya? Hizo habari za kuchanganya wewe kwamba hujala au habari gani ambazo za kuchanganya wewe? Kama nimekuwekea vyakula ndani humo na maana havikutosha.
Yaani makubwa mume wangu. Sio vile vyakula tu. Mimi asubuhi niliwahi mishikaki yangu, nikairosti vizuri iko humo ndani. Lakini kilichokuwa kimetokea, hata huo ugali sikusonga, kaja shemeji Sulemani hapa. Alipokuja shemeji hapa, maneno alioniletea mimi sijakuwa na hamu ya kula chochote hapa nilipo. Naona maji.
Ah, mimi bana ni sana naona kama sikuelewi.
Ni hivi.
Mimi nina njaa bwana. Wewe habari zako.
Nisikilize, ngoja nikwambie ili kama ukiweza kula ule. Ananiambia hivi, Makata anatuuzia mishikaki ya nguruwe. Haya niambie wewe utakula.
Eh? Makata anatuuza si nguruwe.
Nguruwe, nguruwe.
Sasa anatuuzaje sisi nguruwe wakati sasa anajua sisi hapa kijiji kizima sio Waislamu?
Kwamba sio sisi, hata yeye ni swala tano.
Ina maana pale kijijini kwake pale anauza nyama kumbe zile ni za nguruwe.
Ni nguruwe. Nikajua ananitania kwa sababu shemeji yake, lakini kila nikimnania ananiambia ujumbe ndio huo. Umeona? Nyama tunazokula kila siku ni nguruwe. Kwa hiyo shemeji, kama unaenda kula nguruwe kula. Lakini kama nguruwe kwetu Waislamu ni haram, hiyo usiile.
Sasa anatuuzaje sisi nguruwe wakati sasa anajua sisi hapa kijiji kizima sio Waislamu?
Kwamba sio sisi, hata yeye ni swala tano.
Nyama zingine zipo ndani.
Nakwambia sijagusa kile chungu kilivyo ndio hivyo hivyo nilivyopikia.
Sasa kuanzia sufuria, kuanzia bakuli ulilopikia tulokulia bakuli, sufuria, kijiko, mwiko, vyote kamata katupe huko, kafukie.
Sasa sikiliza. Sasa tunafukia hizo nyama. Ule utumbo wenye mafuta ya nguruwe, meno yetu yote mafuta ya nguruwe hapa tunafanyaje?
Oh. No, no, no.
Tunafanyaje?
Tutatubia.
Nini?
Tutatubia mke wangu, usijali. Yule kwanza akatulisha bila sisi kujua.
Kijuujuu hivyo?
Wala hakuna shida.
Wewe.
Hakuna shida.
Kwa hiyo huko tunasafishana nini? Huko tumboni huko. Kote mafuta ya nguruwe. Unajua nguruwe ananonaga.
Nisiwe nikwambie kitu kimoja. Wewe Makata sikupe tabu. Mimi nitamfuata pale pale kijani kwake pale. Pale pale nitamfuata pale. Tena mimi atanitambua kwa nini kwanza anauliza. Kwanza mimi rafiki yake. Ananiuzaje nguruwe? Na kila siku Ijumaa tunakutana pale msikiti wa Bondeni pale tunakutana pale.
Mme wangu, mme wangu, mme wangu, ala ala.
Tunawapa kila siku mawaidha.
Habari safi za majukumu. Namshukuru Mungu.